Ni kama kumetokea another presidential candidate,
Ah, mgani?
Okiya Omtatah.
Na kwanza kabisa Mheshimiwa, karibu sana kwenye taarifa za NTV Weekend.
Asante.
Ninawashwa sana, nina mshawasho wa kukuuliza mipango ya mwaka 2027 ya urais bado ipo?
Ipo.
Unawania urais?
Nawania.
Okay, lakini amekuaga anataka kuwa rais, ni vile mambo yake watu hawaelewagi.
Nikiwa nafuatilia ile interview, yeye alikuwa anasema I was very active during those times when Baba was still alive.
Sikupotea, nilichukua tu, niliamua tu kurudi nyuma kidogo kwa sababu baada ya Raila kufa niliona kwamba kutakuwa na mfurugano na oxygen itakuwa kidogo.
But after the death of Baba nikajitoa kwa sababu pale ODM hakukuwa na ule umoja ama ule msukumo wa kuhakikisha kile chama kinaenda na zile values za Baba.
Niliamua tu kurudi nyuma kidogo kwa sababu baada ya Raila kufa niliona kwamba kutakuwa na mfurugano na oxygen itakuwa kidogo, oxygen ya kisiasa itakuwa kidogo. Umeona vitu, unaona Linda Mwananchi, Linda Ground, unaona vitu mingi zimetokea.
Naam.
Kwa sababu kitu cha kwanza, Baba tayari alikuwa ashavunja ile loyalty yao. Yeye anasema kwamba alikuwa amevunja ile loyalty yao, ameingia katika serikali.
Mzee Raila alifika mahali akaanza kutembea upande na upande, ikawa sisi wengine hatukuwa tunamuelewa.
Ameanza kuform broad based government na the now President William Ruto. Na yeye hiyo hakutaka kwa sababu yeye anasema amekuwa anti government tokea hata akuwe senator.
Yeye ameshingi hapo hata kabla akuwe senator. Yule jamaa alikuwa kila siku ni activist against the government.
Alikuwa tu activist, yeah.
Alikuwa anajichain kwa hizo mageti za bunge vibaya sana.
Yeye anasema ameshinda kesi nyingi kushinda hata maloya wa hii nchi. Na yeye hajaingia class against the government because this guy was against corruption, lack of accountability in the people in charge.
That's true. Against the government.
Na yeye alikuwa anasema kwamba mimi ifikapo 2027, for now yeye anasema sahii sijasema sera zangu ni gani, lakini kwa wale ambao wako na sera ama labda wale the United Opposition, anasema kwamba they are just attacking Ruto, lakini hawajasema sera zao ni gani.
Na ukiona watu wengi ambao wamejitokeza kwa upinzani pia sera zao hawajazitoa.
According to Okiya anasema kwamba hawa watu wanafaa watuambie sera zao ni gani kuliko kuattack Ruto kumwambia one term, one term each and every day, lakini hawajaambia watu their manifestos. Unajua watu pia they are attracted to what they hear ama vitu labda wanaona. Sasa wakiendelea kuimba one term, one term without
A proper manifesto.
Yeah, a proper manifesto ama plan, itakuwa vigumu kumtoa pale.
Or plan.
Lakini yeye anasema kwamba yeye ako pale chini amejipanga, anakuja na chama
Na chama kinaitwa National Reconstruction Alliance.
Naam.
Kwa mpango wake anasema yeye amejipanga in every position politically hapa Kenya, from the MCA, kupanda governor, kupanda MP, hivyo ata make sure chama chake kuna mtu mmoja countrywide mwenye atakuwa ana represent hicho chama.
Kwa sasa hivi tuko na msukumo wa kuhakikisha kwamba tutakuwa na candidates ama wagombea kura. At least tumeanza na zile ward 1450. Tunataka kuhakikisha kwamba tuna mgombea kura kwa kila ward. Tuje juu kwa MP, and I mean member of parliament, nini MCA, nini ward ni MCA, alafu member of parliament, both women rep, senate na member of National Assembly. Alafu tuje pale kwa governors, alafu tuje pale kwa rais.
Na in that sense anahakikisha kwamba yeye pia atakuwa anajisimamia kama presidential candidate. Je, unaona huyu jamaa akipita
Kama kuna mtu ametetea Wakenya ni Omtatah.
Omtatah, yeah.
If there's someone that deserves to be the president of this country without second thought, ni Omtatah. The problem is wrong timing.
Wrong timing, yeah.
Kwa sababu anataka kuwa president at a time where siasa yetu bado haijageuka. Haijageuka kuangalia merit. Maanake kama tunaangalia merit, tunaangalia ubora wa mtu.
Ubora wa mtu.
Omtatah angekuwa president saa 1 asubuhi.
Haraka sana.
Unaelewa? Unfortunately, hatuangalii ubora wa mtu, tunaangalia ana nini, atatupa nini.
Atatupatia nini?
Na Omtatah hana kitu cha kutupa. Jana I saw one of the most stupid thing in modern day. Jalango akisimama mbele ya watu anasema, sasa sisi tumekataa siasa za umaskini.
Siasa ya njaa hatutaki tena. Siasa ya nini?
Hatutaki tena.
That guy is very stupid.
Kama una nyam, hatukusikizi.
Na Nairobi tumeamua kama hauna nyam usisimame mbele ya watu kuongea.
That is what this government wants to do. They want to make sure that politicians now are measured by how much they can give wananchi.
How deep your pocket is.
Exactly. Na because that is the metric yenye tumewekea hawa wanasiasa, it is true to say that Omtatah, japokuwa ana malengo mazuri ya hii nchi yetu,
Omtatah,
Tukienda kwenye uchaguzi, hautakuwa tu tunachagua kubadilisha viongozi.
Naam.
Tutakuwa tunabadilisha mfumo wa siasa.
He will not make it very far. Either aendelee kuwa senator, of which angepata tu hata bila kupingwa, ama aungane na ndugu zetu wa United Opposition watakaposhikilia hatamu za uongozi,
Bila kupingwa, wa United Opposition, atafutiwe mahali pale,
atapewa nafasi ambayo atasaidia Wakenya. So we understand his urge to be the president.
Mipango ya mwaka 2027 ya urais bado ipo?
Ipo.
Unawania urais?
Nawania.
I just hope hii ni strategy, cause sahi kila mtu anatangaza, alafu pale mwisho watapangana.
Watapangana.
I hope that is what he's doing, which is a good thing. Lakini kama yeye ataamua kichwa kichwa, he's just going to waste his money.
Anataka akuje kichwa kichwa, itakuwa mbaya. His track record, I think, is very good.
It's beautiful.
He has been fighting for this Kenya. Hata akiwa activist amekuwa akilala kwa hizo macells vibaya sana.
Sana.
Elected representative, I represent taxpayers, and the only reason I'm here is because people pay taxes.
Simbo, Simbo.
Everything else is irrelevant. And when it comes to public money, I will dictate how that public money is to be used.
Kwa sababu tu ya hizi mambo tu ya nchi, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata accountability kutoka kwa wale viongozi.
Kama kuna watu watatu wenye walikuwaga wanasukumwa kukuwa president na Gen Z, Omtatah alikuwa number one, kulikuwa na Matiang'i, kulikuwa na Maraga.
Matiang'i,
Hawa watu watatu, ule mlengo watakao kuwa ndani, utapata pia kura za Gen Z. Maana Gen Z wako very sure kwamba hawa watu watatu wanaweza linda maslahi yao. Na mimi sioni kama hilo ni jambo mbaya. You don't have to be president. We cannot all be presidents. But we can all contribute towards a better country. And that is something that Omtatah should really embrace. Aungane na the United Opposition, aungane na Sifuna, aungane na Maraga. Watupatie a good team that is going to deliver our country.
Sifuna yeye tayari ashatuambia, amesema kwamba I'm very ready to work with Matiang'i.
So ndugu yangu Matiang'i, mimi niko tayari kama kiongozi wa Linda Mwananchi kufanya kazi na wewe.
Mimi niko tayari kufanya kazi na Matiang'i na Maraga na wale wote ambao wako United Opposition.
na Maraga, For sure.
To mean ako very selfless. Ye hataki kukua the center of hiyo conversation. Bora tu as long as wametoa mtu mmoja ambaye atakwenda kupingana na huyu Ruto, itakuwa vizuri pale.